Baada ya jana kushuhudia michezo takriban mitatu ya ligi kuu ya Tanzania bara ikipigwa kwenye viwanja tofauti tofauti, leo hii ligi kuu hiyo kuendelea tena ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2021, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Michezo mingine kaza leo hii kupigwa, wakati ambapo Biashara United wao wana kibarua dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ambayo imetoka kuwajeruhi AS Vita kutokea kule Kongo, leo hii wanakutana tena na Biashara United kutokea kule Mara. Kuna mchezo mwingine pia, Azamu watakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City wanakoma Kumwanya. Kumbukwe ya kwamba Mbeya City wametoka kufanya vizuri dhidi ya Yanga wakitoka sare ya 1-1. Jana kulikuwa kuna michezo kadha ambayo ilipigwa. Michezo ambayo ilipigwa jana ilikuwa ni migumu na ni mizuri kweli kweli. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni ule wa Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union ambapo ulimalizika kwa Dodoma Jiji wakishinda mchezo wa pili mfululizo 2-1. Wakati ambapo kulikuwa kuna mchezo mwingine wa Mtibwa dhidi ya Ihefu kutokea kule jijini Mbeya, mchezo uliomalizika kwa timu zote mbili kufungana bao 1-1. Baadaye sana majira yale ya saa 1 tulishuhudia mchezo mwingine mkubwa, mchezo classic, mchezo ambao unaitambulisha hii ligi kwamba ni ngumu kweli kweli, wakati ambapo tuliweza kushuhudia piga ni kupige, nifunge ni kufunge, ngandu kwa ngandu, ubabe ubabe. Unaambiwa Kagera Sugar wao walikuwa kibaruhani wakiwa ni wageni dhidi ya timu ya Yanga, timu ya wananchi. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli mpaka dakika 90 za mwamuzi zinamalizika, ubao ulikuwa unasoma ni 3-3. 3-3. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Leo hii michezo hiyo miwili ambayo nimekutajia hapo, mchezo wa Azam pamoja na mchezo huu wa Simba, itapigwa kwenye viwanja viwili tofauti. Dar es Salaam kutakuwa kuna mchezo huo wa Azamu dhidi ya wanakoma Kumwanya Mbeya City, wakati Biashara United leo wapo kwao kule Mara wanacheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho niweze kukujuza kikosi hiki kinachokwenda kuanza cha timu ya Simba dhidi ya Biashara United. Kumbukwe ya kwamba Biashara wako nafasi ya 4 na wana alama 32, wakati wekundu wa Msimbazi Simba baada ya michezo 17 sasa wana alama 39 na wako nafasi ya pili. Ukiangalia wastani wa alama hapo kushindana ni alama 7 pekee ambazo Simba wamemzidi Biashara United, na michezo mitano ya mwisho ya hizi timu zote mbili inaonyesha kwamba Biashara United wameshinda michezo minne na wakifungwa mchezo mmoja. Walifungwa dhidi ya JKT Tanzania 2-0, wakati Simba wao katika michezo yao mitano wameshinda michezo minne na mchezo mmoja wakitoka sare. Hii ni michezo ile ya ligi kuu ya Tanzania bara, ondoa michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya Super Cup ya timu ya Simba. Michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara pekee ya Simba, ile michezo mitano ya mwisho kuelekea mchezo huu wa leo, wao wameshinda michezo minne na wakitoka sare mchezo mmoja. Walitoka sare dhidi ya Azam 2-2. Baadaye Azam walikutana na Coastal Union, walipigwa wao wakati walisale dhidi ya Simba. Mchezo mpira wa miguu Tanzania unakuwa mchezo ule wa Dodoma ambao walishinda 2-1 Simba. Ni michezo hiyo ambayo tumekwenda kuimulika ile ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa leo. Kumbuka ya kwamba kikosi cha Simba leo hii kitamkosa mchezaji Mkude, Bwalya Kennedy Juma, kuna Nyoni na mchezaji wengine kaza. Hao wachezaji hao niliowataja mwanzoni wako kule DR Congo. Unaambiwa kasumba hii ya corona inaendelea kututafuna wa Afrika. Ni ngwandu kwa ngwandu. Ukija Tanzania tunakuambia wachezaji wako kaza wana corona, tukija kwenu na wewe utafanya hivyo hivyo. Ndo Afrika yetu hii. Tazame kikosi hiki cha Simba alaka alaka ambacho kinaanza leo hii. Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaanza leo hii pamoja na wale wachezaji wa akiba. Golini anaanza Manula, tuliweza kumwona pia wakicheza dhidi ya AS Vita, alianza Kapombe, Mohamed Hussein, Onyango, Pascal Wawa. Hawa ndo wale mabeki, hawa ndo wale walioshika funguo za klabu hii ya Simba.
Onyango na Wawa wanacheza vizuri kweli, tuliwaona dhidi ya RC Vita, pia tumewaona kwenye mchezo ule dhidi ya FC Platinum. Hawa ni wakongwe kweli kweli, na wakikwambia tunasimika, wanakuwa wamesimika. Hii ni ligi kuu ya Tanzania bara na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinakwenda kucheza leo dhidi ya Biashara United. Mchezo utapigwa kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Na tuangalie pia viungo, Tadeo pamoja na Mzamil. Mzamil anacheza old midfield wakati Tadeo yeye atacheza midfield ya chini. Tadeo ni mchezaji mzuri, ameweza kutuonesha kwenye michezo kadha, huwezi ukabisha au kukitoa nje kikosi uwezo huu wa Tadeo Lwanga. Chikwende ambaye alibaki Tanzania wenzake wakienda kule DR ya Congo, leo hii ameanzishwa. Tunafahamu ya kwamba Chikwende yeye anacheza ligi ya ndani wakati mchezaji Kahata yeye atacheza michezo ile ya klabu bingwa Afrika. Luis Miquissone amepata nafasi leo hii anacheza. Clatous Chota Chama, Kagere hawa wanamaliza, wakati Chama atacheza nambari 10, Kagere yeye ni nambari 9. Tuangalie pia wachezaji wale wa akiba haraka haraka. Beno Kakolanya leo yuko benchi. Mchezaji Ibrahim Ame yuko benchi leo hii na wachezaji wengine kadha pamoja na mchezaji Miquissone.